Ya vyote. Yesu ni mwenye uweza, Yesu ana nguvu, Yesu ana uweza, anatisha kila falme, kila mamlaka, kila ukuu wote wa dini, anaharibu na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen. Halo. Tupo Kongowe.
Usihangaike mwana wa Mungu, usihangaike mkazi wa Kongowe, acha kuteseka na dhambi hizo, acha kuteseka na maisha uliyo nayo, acha kuteseka na hivi unavyoishi.
Tupo Kongowe. Eh?
Ninakwambia ya kwamba, ninakuhakikishia asubuhi ya leo ya kwamba ukimpata Yesu Kristo, maisha yako yote itakuwa ni historia. Maisha yako yote uliyoyafanya yote yatakuwa ni historia, maana utakuwa mtu mpya. Watu tulikuwa warevi, lakini Yesu alitubadilisha. Watu tulifanya uzinzi, lakini Yesu alitubadilisha. Watu tulikuwa warevi wa kutosha, lakini Yesu alitubadilisha.
Amen.
Na leo hii tunahubiri habari njema, tunahubiri jinsi alivyotutendea, tunahubiri matendo yako makuu katika jina la Yesu. Na wewe asubuhi ya leo ukimwamini, ya kale yote, ya kale yote yatapita, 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 ulevi utapita, anasa zitapita, utakuwa mtu mpya katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Mm. Eh. Eh. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unahangaika hivyo kwa sababu umetaka, unateseka hivyo kwa sababu umetaka, unaishi maisha kwa sababu umetaka, unatembea hivyo kwa sababu umetaka. Lakini asubuhi ya leo kama ukimpata Yesu Kristo, hakika nakwambia ya kwamba utakuwa yule mvuta bangi, utakuwa yule mpiga madawa kulevya, utakuwa yule mwasherati, utakuwa yule mzinzi, utakuwa yule mlevi, utakuwa ni mtu mpya, maana Yesu atakubadilisha maisha yako, atabadilika maisha yako, atakuwa mapya. Na wewe tazama yale yote uliyokuwa unayafanya, Yesu atayafuta na atakufungulia ukurasa mpya wa maisha yako, atakufungulia ukurasa mpya wa maisha yako. Hata angalia ni mangapi uliyafanya, hata angalia ni dhambi gani ulizifanya, atakachoangalia kwako ni ule moyo wa kushuka na kumkiri yeye, na atakuongoza maisha yako yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mpendwa mwana wa Mungu, nimezungumza maneno haya asubuhi huko mahali hapa, nadhani umesikia. Hutakuwa na utetezi ya kwamba mimi siku